Vinaenda pamoja, vinabebana. Leo niseme kidogo juu ya karama ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama hii ya uponyaji hasa tunasema ni karama ya kudhihirika, ni karama inayoonyesha kitu kimetokea, ni karama inayoonyesha jambo limefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na linadhihirika katika utendaji wake. Na tunaweza tukasema pia ni karama inayoweka wazi, ni karama ambayo haiwezi kusababisha mabishano yoyote, haiwezi kusababisha watu kusema tu vyovyote, kwa sababu ni karama inayoweka wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ni karama inaweka wazi, tunasema inaweka wazi matatizo au magonjwa katika mwili wa mwanadamu. Karama hii inaweka wazi matatizo, inaweka wazi magonjwa, inaweka wazi mambo ambayo yanagusa maisha ya mwanadamu au yanagusa moja kwa moja hitaji la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pale ambapo mwanadamu anateswa au mwanadamu ana shida au mwanadamu anaumwa, pale ambapo muujiza huu, uponyaji unatokea, ni lazima uwe unadhihirika, ni lazima uwe unaeleweka, ni lazima uwe umeonekana, ni lazima udhihirike kwa wanaotazama, kwa wanaoangalia, kwa wanaosikiliza, kwa wanaohadithiwa. Lazima watake kujua uhalisi wa hicho kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona mifano kadhaa katika Biblia. Marko sura ya 5 mstari ule wa 23 ni andiko ambalo mara nyingi watu wamesema juu ya muujiza, wamesema juu ya utendaji wa Mungu, mahali ambapo tunasoma habari ya mwanamke yule ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu, alikuwa na shida na mateso ya muda mrefu katika mwili wake. Biblia inasema ameteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke yeye aliona sasa waganga aliowaendea, matabibu aliowaendea, wenye uwezo aliowaendea, ameuza vitu vyake, amelipa gharama, lakini tatizo liliendelea kuwepo. Sasa kwa sababu tatizo liliendelea kuwepo, halikuhitaji tabibu wa kawaida, lilihitaji uponyaji wa karama, lilihitaji uponyaji wa kimiujiza, lilihitaji uponyaji wa imani, lilihitaji hatua fulani kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma historia ya Biblia, watu wenye matatizo ya namna hii hawakupaswa kuchangamana na watu. Hata katika maisha tu ya kawaida, katika muda ule wa kawaida wa siku 3, 4 mpaka 5, bado ilijulikana kwa wengine kwamba huyu mtu ana tatizo, kwa sababu kama alikuwa ni mtu wa ibada, ni mtu wa kwenda hekaluni, hakupaswa kwenda hekaluni mpaka muda uishe. Kwa hiyo kwa desturi za Israeli, mtu huyu alihesabika kama asiyefaa kuchangamana na watu kwa majira haya. Sasa huyu mama, huu ulikuwa ni ugonjwa ambao sasa sio hali ya kawaida, maana ni miaka mingi, ni muda mrefu umepita, Teso hilo lipo kwake, lakini akafanya maamuzi ya kwamba ninachohitaji sasa ni kugusa pindo la vazi la Bwana Yesu, na nikigusa tu lazima uzima ukanijilia, lazima uzima nitaupata. Hii ilikuwa ni hatua ya kudhihirisha, na alipoenda kugusa kweli muujiza ulitokea. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza ulitokea na watu waliamini kwamba kuna kitu kimetokea, maana walimfahamu, maana walimjua, kwa walithibitisha kwamba kuna jambo limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kusoma kitabu cha Marko sura ya 2 mstari ule wa 4 unasomeka hivi. Kitabu cha Marko sura ya 2 na mstari ule wa 4 anasema, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwao, akawaambia, mnafikiri hivyo nafsini mwenu? Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, jitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambiapo yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tumesema muujiza au uponyaji na karama ya uponyaji, lazima jambo lithibitike, lazima jambo lionekane, lazima huo uponyaji uwe wazi, lazima huo uponyaji uonekane. Huyu bwana alikuwa amepooza na ndugu zake inawezekana walimhudumia wakachoka, walimhudumia wakakata tamaa, walimhudumia wakavunjika moyo, walimhudumia wakasema sasa inatosha, walimhudumia wakafika mahali imekuwa ni teso kwao. Lakini Biblia inasema Yesu akawa anafundisha mahali fulani katika nyumba moja, wakaondoka wakaenda, na walipokuwa wanaenda pale, Biblia inasema ya kwamba wakakuta watu wamejaa, hakuna mahali pa kupita, hakuna mahali pa kuingilia, hakuna namna ya kufanya. Walichoamua ni kutoboa dari saizi pale alipo Yesu, na walipotoboa ile dari wakamshushia pale, na Yesu alipoona imani yao akasema, hey kijana, umesamehewa dhambi. Watu wakaanza, huyu naye ni nani? Huyu naye ni nani awezaye kusamehe dhambi? Anawezaje kusema umesamehewa dhambi? Yesu akajua mawazo yao. Alipojua mawazo yao akawaambia, kwa nini mnasema sema ndani ya mioyo yenu juu ya hili jambo? Sasa nawauliza, lipi rahisi kwenu, kumwambia umesamehewa dhambi au kumwambia jitwike godoro uende? Yaani akawaambia, lipi rahisi, kusema dhambi Zimesamehewa msizozijua, ambazo hamzioni, na kumwambia jitwike godoro uende. Kwa hiyo ili mjue ya kwamba mimi Yesu nina mamlaka, ninasema hivi, simama, jitwike godoro lako, nenda. Akabeba godoro akainuka, maanake uponyaji ukadhihirika, uponyaji ukawa wazi. Wote, hata waliokuwa wakinung'unika, hata waliokuwa wakisema habari ya dhambi, habari ya msamaha wa dhambi, wakasahau habari ya msamaha wa dhambi, wakasema hii haijawahi kutokea, hii haijawahi, hili ni jambo jipya. Sikiliza mtu wa Mungu, tumeokoka, tumemwamini Yesu, ametupa mamlaka, ametupa nguvu, ametupa uwezo, ametupa karama. Ifike mahali tuweze kuitumia karama ya uponyaji, watu wapone, watu wafunguliwe, ili utukufu umrudie Bwana, ili utukufu umrudie Yesu. Na kama leo uko mahali hapa, mwenye tatizo, mwenye shida, mwenye ugonjwa, mwenye teso, ninakuamuru sasa ya kwamba pokea uponyaji kutoka kwa Bwana tangu sasa. Pokea uzima kutoka kwa Bwana tangu leo. Hata kama ugonjwa wako hauelezeki kwa wengine, lakini kwa imani ninakutangazia uponyaji kwa jina la Yesu. Utaitafuta siku ya kwako mwenyewe ya kumshukuru Bwana. Haleluya! Na kutuambia muujiza umetendeka, na kutuambia Bwana alikufanyia jambo. Ninamwamini Mungu, ninamwamini Mungu, Mungu anatenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 5 mstari wa 9 anasema Yesu, Yohana sura ya 5 mstari wa 9 anasema, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Yesu akamponya mtu tena katika kitabu cha Yohana. Alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida. Yesu anamwambia tu, simama, jitwike godoro lako uende. Tunaweza kusema watu wa Mungu, tunaweza na sisi karama hiyo ikawa kwetu, uponyaji wa kimungu ukatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji wa Kristo ukatokea, uponyaji wa kweli ukatokea, na watu wakamtukuza Mungu tunayemtumikia, watu wakamtukuza Mungu tunayemtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisome andiko la mwisho, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi, labda nianzie tu mkono mstari wa 12. Anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani na katika wote wengine, hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliomwadhimisha, walioamini, wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuweka juu ya majambi na magodoro, ili Petro akija, ngaa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano na watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa, nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaenda mbali zaidi kwamba huyu mwenzetu sasa si karama tu ile ya kuongea, lakini hata kivuli chake kilifanya maajabu.
Biblia inasema wakaleta, kwa sababu hataweza kuombea wote, hataweza kuweka mikono kwa wote, lakini waweke ngaa, waangalie kivuli kinaelekea wapi, waweke watu kwenye majambi na kwenye magodoro, na Mungu aliponya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kupona watu wa Mungu, tunaweza kutenda kazi, tunaweza kusababisha wengine wakapona kama karama hii itakuwa ndani ya mmoja wapo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama zilivyo karama nyingine, hii ikiwepo, tunasema kanisa linaongezeka. Na tunaweza kusema karama hii ya uponyaji iliongeza kanisa kwa viwango vikubwa. Ukisoma nyakati za Biblia, kanisa liliongezeka kwa sababu uponyaji wa kweli ulipotokea, watu hawakuwa na sababu ya kupinga, hawakuwa na sababu ya kumkataa Mungu, bali waliendelea kuongezeka, waliendelea kuja kwa Bwana. Karama hii inavuta watu kwa Yesu, inavuta watu, inawaleta watu, inawasogeza watu, kwa sababu mtu ana shida, anapofika shida yake ikatatuliwa, ugonjwa wake ukatatuliwa, tabu yake ikaondolewa, hawezi kumwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wachache sana wanaoweza wakamwacha Yesu. Kwa hiyo hebu tuone ya kwamba ishara hizi zinapotokea ziwafanye watu wamwamini Yesu tunayemhubiri na kuokoka. Tunapokuwa na karama hizi tuwafanye watu wamwamini Yesu. Bwana wa mbingu akubariki. Naomba usimame pale ulipo. Leo sikuombei kuja hapa mbele, nimekutamkia uponyaji huko. Natamani siku moja useme, siku ile nilipokea uponyaji. Na mimi ninaamini uponyaji, ninaamini uzima wa Mungu, ninaamini nguvu za Mungu zinakutembelea, bila kujali tatizo ulilo nalo, bila kujali shida ulio nayo, bila kujali ugumu wa teso ulilo nalo, bila kujali kitu gani kimekwama. Inaweza ikawa sio ugonjwa, lakini yako mambo ambayo yamekwama na wewe mwenyewe unayaona yamekwama. Unahitaji uponyaji wa jambo hilo, unahitaji uponyaji wa mifugo yako, unahitaji uponyaji wa watoto wako, unahitaji uponyaji wako mwenyewe. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea kwa uweza wa Bwana, maana Mungu tuliye naye ni Mungu anayeweza. Mungu tuliye naye ni Mungu mponyaji, na karama hizi ni kwa ajili ya wamchao Bwana. Karama hizi ni kwa ajili yetu, karama hizi ni mali yetu. Haleluya! Hebu nenda mbele za Bwana kwa maneno yako mwenyewe, mwambie Bwana jambo, mwambie Mungu jambo. Kama ni miongoni mwa wenye teso na taabu, huna sababu ya kusema niponye sahihi. Mwambie Bwana asante kwa kuniponya. Mwambie asante kwa kuniponya, asante kwa kunifungua. Mwambie Bwana asante kwa kunifungua. Mwambie Bwana asante kwa kunifungua. Mwambie Bwana asante kwa uponyaji wako, asante kwa ishara hii, asante kwa uponyaji wa pekee, asante kwa kunigusa, asante kwa kunifanyia uponyaji, asante kwa kunifanya nionekane na furaha tena, asante kwa kunirudisha tena katika hali njema. Asante Bwana wa mabwana. Yuko mahali hapa, atasikiliza, atatazama. Baba, ninatamka uzima juu ya mtu yule, ninatamka kupona kwa mtu yule, ninatamka kufunguliwa kwa mtu yule, ninatamka uzima mpya kwa mtu yule, ninatamka kufanikiwa kwa mtu yule, ninatamka uzima wa Kristo Yesu ndani yake. Natamka uponyaji. Kristo aliwaambia watu wabebe magodoro waende. Kristo alimtumia Petro kwamba hata kivuli chake kikasababisha watu walionewa na ibilisi wakafunguliwa. Wako watu wameonewa, wako watu wameteswa, wako watu wamesumbuliwa, wako watu wameumizwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natamka uzima, natamka uponyaji.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu uliyemwaga damu pale msalabani ukasema imekwisha, magonjwa yamekwisha, mateso yamekwisha, maumivu yamekwisha, usumbufu umekwisha, mapepo yameshindwa, mapepo yametoka katika jina la Yesu. Mfalme wa Israeli, Baba, ninaomba mguso wa kipekee kwa kila mmoja atakayesikia ujumbe huu, kwa kila mmoja atakayesikia ujumbe huu, Baba ukamtembelee Mungu kwa imani sasa, ukaponye kwa jina la Yesu, ukamponye kwa damu ya mwana wa Mungu hai. Baba, ninaomba uweza wako na nguvu zako. Naomba mfalme wa Israeli, naomba Baba wa milele ukajidhihirishe katika uweza na katika nguvu zako. Rabo sanda basika taribabo raba kaya labo saya labo rika ya norimo bobo bobo sika rayesa chalaba koria bobobo rima sheto libo kori baba robo shandarama baba babo kerasa ya labasika riko yelabosando. Wakati huu tena, mtu wa Mungu, tulitangaziana ya kwamba tunaenda kuomba maombi maalumu kwa ajili ya watu ambao wanaweka vitu vyao wakfu, wanaweka vitu vyao mbele za Bwana. Ukisoma Biblia inasema wanakarisha baraka za Mungu katika mali zao, wanaweka wakfu vitu vyao. Naomba wewe unachukua nafasi ya kuja mahali hapa mbele, kama upo mtu wa namna hiyo ambayo Bwana amekupa, Bwana amekuwezesha, na unakuja kwa sadaka maalumu ya kuweka wakfu vitu vyako, mali zako na vitu vyako na shughuli zako na mapato yako, unasogea mahali hapa mbele, naenda kulitia jina la Bwana. Utakuwa unasogea mahali hapa, utakuwa unakuja mahali hapa, utakuwa unakuja mahali hapa. Sadaka yako baki nayo kwanza mfukoni. Tunamwita Bwana. Ninaamini kwa imani hauwezi kuja hivi hivi, umekuja na namna ambavyo tulishaambiana, lakini tunamtaka Bwana kwanza, ili ya kwamba vitu vyako vyote Bwana vimiliki, vitu vyako vyote Bwana vitamalaki, vitu vyako vyote Bwana kaende kutamalaki, mali zako zote Bwana kaweze kutamalaki, familia yako Bwana katamalaki, shughuli zako Bwana katamalaki. Baba wa milele mtakatifu wa Israeli, angalia kundi hili ambao Baba wamesogea mbele yako, Mungu wa mbingu na nchi, kila mmoja yuko mahali hapa Bwana kwa jambo lake. Mfalme wa Israeli, ulisema ya kwamba mletapo mbele za Bwana, mtoapo Bwana wa mabwana anaenda kutamalaki. Mnapotoa mnakalisha baraka katika mali zenu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba mfalme wa Israeli, watu wako hawa ambao Baba wameamua, wengine wanaweka nyumba zao wakfu mbele zako, wengine watoto wao, wengine biashara zao, wengine familia zao, wengine mambo tofauti tofauti. Bwana wa majeshi, Mungu wangu, Baba yangu mtakatifu, ninatamka kufanikiwa, ninawasogeza mikononi mwako. E Baba wa milele mtakatifu, naomba waangalie watokapo na waingiapo, naomba ukawaangalie Bwana, naomba ukawatazame Mungu, naomba ulinzi wa kimungu ukapate kuwa juu yao, ulinzi wa watoto wao, ulinzi wa mali zao, ulinzi wa nyumba zao, ulinzi wa mifugo yao, ulinzi wa mapato yao. Baba, hekima na maarifa ikatawale juu yao. E Baba, ribosepe kalama yandamose ariabokotolabo. Baba yangu ribosepe, baada ya maombi haya Baba, ninakusihi Mungu wangu, wako wanaotaraji kuona mkono wako, wako wanaotaraji kuona ajira. Baba yangu Jehova, siku hii ya leo ninafungua milango ya kuajiliwa katika jina la Yesu. Ninafungua milango kwa walio na hitaji la ajira sasa katika jina La Yesu, katika jina la Yesu ninafungua milango ya ajira, ninafungua katika jina la Yesu, ninafungua katika jina la Yesu. Walio na mahitaji ya masomo, ninafungua kufanikiwa kwao, ninafungua kufaulu sasa, ninafungua kufaulu sasa katika jina la Yesu. Baba, umenipa mamlaka, umenipa mamlaka Kristo, mbinguni na duniani. Ninafungua Baba fahamu zao, ninafungua Baba kufanikiwa kwao, ninafungua Baba kufanikiwa kwao. Wako waliona shida wanaweka haya Baba kwa ajili ya nyumba zao zimekosa amani. E Baba, ninafungua vizingiti vyote katika familia katika jina la Yesu. Ninavunja, ninaharibu na kusihi Mungu wa mbingu ukatamalaki Bwana, ukatamalaki Jehova. Waliowafanya kazi Baba, ninatamka kuongezewa kazi, kuongezewa mishahara, kuongezewa vyeo, kuwa na nafasi za kusoma zaidi kwa walio tayari kwenda kusoma. Baba wa milele, kwa walio na kazi mbalimbali ambao wanategemea kazi za ufundi, Baba yangu na Mungu wangu, ninaweka milango wazi mbele yao, ninaweka milango wazi mbele yao Baba, wakafanikiwe Baba, wakafanikiwe Baba, wakafanikiwe, wakapate tenda zenye tija, wakapate tenda zenye tija, wanaofanya shughuli zao nyumbani Baba, naomba wakafanikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asisahaulike hata mmoja, asisahaulike hata mmoja. Baba, wanaotegemea kilimo, Mfalme wa Israeli, wape mitaji ya kutosha, wape mitaji ya kutosha kwa sadaka zao hizi Baba, ukawakumbuke Baba, ukawatendee Baba, ukawaonekanie Baba, wanaofanya biashara Mwokozi ukaonekane Baba wa milele, ukawatembelee Bwana wa mabwana, ukawatokelezee. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme, wewe ni mwaminifu. Hakuna kama wewe ambaye akiombwa hawezi kujibu. Wewe unajibu, wewe unajibu. Baba, nipo katika madhabahu hii, naomba unisikie, naomba unisikie Baba, naomba unisikie Baba. Na waweka mikononi mwako, na wasogeza watu hawa katika mikono yao. Tangu leo Bwana, baraka zisiwapungukiwe, kufanikiwa kuwe juu yao, kufanikiwa kuwe juu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Horia Baba oporia basindara zepetalabayandororobobo zikateramo sandarabababo zikoteribo shaka, katika jina la Yesu, uweza wako na nguvu zako uzidi kuwa juu ya watu wako. Uweza wako na nguvu zako ukawafunike Mungu wa Israeli. Uweza wako na nguvu zako Bwana ukawatembelee. Uweza wako na nguvu zako Mungu wa mbingu ukawaonekanie, katika jina lako takatifu. Baba, nimeomba Mungu wangu, ninaamini uweza wako na nguvu zako ni wa pekee. Ni kwa utukufu wako Baba nimeomba,